Tamaa. Ambia aliye karibu na usikate tamaa.
Usikate tamaa.
Mwambie tena usikate tamaa.
Usikate tamaa.
Sasa sijui leo msomaji wangu atakuwa ni nani? Uko hapo? Sawa, jiandae. Ingia katika kitabu cha Wagalatia 6, tuanzie pale mstari wake wa 9. 6 mstari wa 9. Usikate tamaa. Nataka kufundisha haya maneno kwa njia ya ufupi kisha tuweze kuomba. Jumapili nilipowafundisha kwa uchache, nilinena pia tukaingia kwa maombi na tukaweza kuelewa mambo mengi. Na aliye na uwazi wa kuomba na kutoa dhabihu zake, mlango uko wazi kwa sababu ya mambo ambayo tuliyafundisha Jumapili iliyopita. Kila mmoja aliye na huo moyo anaweza akajileta katika madhabahu masaa ya maombi na Mungu atamkumbuka. Wagalatia 6 mstari wake ni wa 9. Usikate tamaa.
Amen. Pamoja nasi katika kitabu la Wagalatia mlango wa 6 mstari wake wa 9.
Ehe.
Tena tusichoke katika kutenda mema,
Tena usichoke katika kutenda mema,
maana tutavuna kwa wakati wake,
maana tutavuna kwa wakati wake, tusiposimia roho.
tusipozimia roho. Kwa hiyo kadri
Kwa hivyo kadri
tutapavyo nafasi na
tu,
tuwatendee. Kwa hivyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio.
Na hasa jamaa ya waaminio.
Waaminio.
Mpe Bwana sadaka ya makofi.
Amen.
Sasa niko na mwanafunzi, usome kama mtumishi. Haleluya. Bwana apewe sifa. Nashukuru vijana wetu hawakuwa leo, wako kule shule na wanaendelea na masomo, lakini nawaendeanga every Sunday. Jana every Saturday, Sunday jana wakaniambia masaa fulani hawataweza kukuja, na wakaniambia niwasalimie kwanza, pokeeni salamu zao.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio maana mama leo ameng'ang'ana. Na hiyo ndio kitu ambapo nataka kufundisha siku ya leo. Usikate tamaa. Na maandiko anasema utavuna kwa wakati wake. Ni wakati mgani ambao utakuja kuvuna? Kana kwamba utakuwa mvumilivu. Naona mtu mvumilivu anaweza akachukua hatua ya safari refu, lakini kupitia kuvumilia kwake, asiposimia moyo wake, atavuna kwa wakati wake. Bwana apewe sifa. Lakini ninaona watu wengi hufa kwa barabara kwa sababu ya kuzimia mioyo yao. Hawaendi mbali kwa sababu ya kuzimia kwa haraka. Wanakata tamaa ya kuendelea, wanakata tamaa ya kusimama, wanakata tamaa ya neno la Mungu. Wanaposimama mahali wanajikuta hawana ule uweza na hawana ile nguvu, wanaanguka. Kwa hivyo wengi waanguka kwa barabara kwa sababu ya kukata tamaa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tunazimia mioyo kwa haraka. Hebu naomba tuanzie hapo mstari wa 9. Tuendelee sasa. Soma kama mtumishi.
Tena tusichoke katika kutenda mema,
Tena tusichoke katika kutenda mema,
maana tutavuna kwa wakati wake,
maana tutavuna kwa wakati wake, tusiposimia roho.
tusipozimia roho.
Hebu simama hapo. Tusiposimia roho. Kwa hivyo watu wengi tunapokata tamaa, tunakufa kwa barabara, tunazimia roho zetu. Ambia aliye karibu na usizimie roho.
Usizimie roho.
Mwambie cha pili, usikate tamaa.
Usikate tamaa.
Bwana apewe sifa. Katika maisha wengi wetu tunakufa kwa sababu ya kukata tamaa. Tumaini linakosekana, na unapokosa tumaini, maisha yako yanakuwa mafupi kuliko yakuwe marefu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni kwa sababu umezimia moyo wako kwa haraka. Unapozimia roho kwa haraka, kila kitu inaenda mbaya. Lakini unaposimama, mambo ya kukushusha moyo yanapokuja, usimame useme hapana, na sitakubali haya, sitaipatia nafasi rumu hii. Usimame umwambie Bwana, niko pamoja na wewe. Usipozimia roho, Biblia inasema utavuna kwa wakati wake. Siumpe Bwana sadaka ya makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na leo ninaona watu wasiozimia mioyo, wasipokata tamaa, wakivuna kwa wakati wa Bwana. Kuna watu wanaenda kuvuna siku ya
Amen.
Haleluya!
Amen.
Utakaposimama na useme nitaendelea, sitazimia, sitakata tamaa, hakika utaenda mbali. Haleluya!
Amen.
Simpatie Bwana sadaka ya makofi. Naomba tuendelee.
Mstari wa 10.
Ehe.
Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi,
Kwa hivyo kadri tupatavyo nafasi hii, na tuwatendee watu wote mema, hasa jamaa ya waaminio.
na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio.
Mpe Bwana sadaka ya makofi. Haleluya! Kuna kiwango maandiko yanakuweka siku ya leo.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe, wewe ndiye unayeamini Mungu,
Wewe ndiye unayeamini Mungu, nami nitakuamini.
nami nitakuamini. Sema amen.
Amen.
So maandiko anasema wale wanaoamini wafanyie mambo makubwa. Usisimie moyo wako kwa kuwatendea watu wote mema, lakini haswa Biblia inaweka lakini hasa jamaa.
Ya waaminio.
Mpe Bwana sadaka ya makofi. Kwa hivyo maandiko yanakuruhusu kuwafanyia wote mambo mema, walioamini na wasioamini, lakini hao wameamini zaidi ya wasioamini. Come on.
Amen.
Siumpe Bwana sadaka ya makofi. Kuna watu wanaamini Mungu wengi na kuna wengine wasioamini Mungu. Kwa hivyo hao wote maandiko yanakuambia wote wasukumie kuwafanyia kitu kizuri, wote wafanyie mambo mema, lakini ikaweka question mark pale, ikaweka swali kubwa, ikasema lakini jamaa ya waaminio. Haleluya! Kwa hivyo mambo makubwa yale unaweza ukanifanyia, unafanya kwangu kwa sababu mimi na wewe tunaamini Mungu mmoja.
Amen.
Come on.
Amen.
Naona waaminio wakifanyia Mungu mambo ya ajabu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 11.
Tazameni ni kwa herufi gani kubwa
Tazameni ni kwa herufi gani kubwa nimewaandikia hayo kwa mkono wangu mimi mwenyewe.
nimewaandikia kwa mkono wangu, kwa mkono wangu mimi mwenyewe.
Haleluya.
Amen.
Mungu mwenyewe ametuandikia kwa mkono wake. Sema amen.
Amen.
Haya mambo tunayanena yanatoka katika ulimwengu wa roho. Ni Mungu mwenyewe akayanena, yakaandikwa tuweze kuyasoma. Sema amen.
Amen.
Tendea mwingine mambo mazuri. Haleluya.
Amen.
Aliye na uaminifu kama wewe, aliyeamini kama wewe, mtendee makubwa kuliko yule hayamwamini Mungu. Haleluya. Sasa maandiko yanakuleta karibu na ndugu wa karibu, mtu wa karibu, si yule ambaye amezaliwa kwako ama kwenu nyumbani, ni yule mmeitanishwa na yeye katika imani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siupe Bwana sadaka ya makofi. Hebu sikia, nataka tuangalie kitabu cha Wathesalonike 2:18. Wathesalonike 2 mstari wa 18.
Amen.
Kuna kitu ambacho nataka ukaelewe. Maandiko yanakuambia uwatendee mema jamii ya waaminio, watu ambaye wanaoamini, watu walio karibu na wewe, wafanyie mambo makubwa zaidi. Lakini inakuruhusu kuwafanyia wote, waaminio na wasioamini. Lakini ikaweka swali kwa yule anayeamini zaidi. Sema amen.
Amen.
Huyo ndiye wa karibu na wewe, huyo ndiye wa kumwabudu Mungu pamoja na wewe. Mtu wa karibu unaweza ukamfanyia makubwa kuliko wa yule wa karibu asiye amini. Hebu na tuingie Wagalatia, Wathesalonike, sorry, 2 mstari wa 18.
Pamoja nasi katika kitabu cha Wathesalonike 2 sura ya 18. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, tulitaka kuja kwenu.
Kwa hivyo tulitaka kuja kwenu, na mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili,
Na mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili ni shetani akatuzuia.
shetani akatuzuia. Nataka uone kile kimezuiliwa kwako. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Kuna mambo yamezuiliwa katika maisha yako. Paulo anasema anataka kuja kwetu sana, na ana huo upendo wa kukuja kwetu, ana upendo wa kukaa karibu na sisi, ana umoja wa kuwa pamoja nasi, lakini kuna mikakati na kuna Nani ameweka mbali asikuje?
Shetani.
Nani ameweka? Haleluya. Hebu anza kuona sasa, umeomba kwa muda mrefu, Baba, katika jina la Yesu nifanyie, nitendee, na unafurahia kwa sababu una nguvu za maombi. Lakini kuna mwingine naye katikati yako amesema hapana, hii mbali nimeiweka. Kuna vitu vimezuiliwa leo viachiliwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mambo yamezuiliwa leo yaachiliwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Naomba leo tukuwe na ombi moja, ombi maalum ya siku ya leo ya kukataa kuzuiliwa baraka zetu, ya kukataa kuzuiliwa mali zetu, ya kukataa kuzuiliwa watoto wetu kuendelea. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema Paulo ana huo moyo wa kukuja kutembelea, kuja kwetu, kuja kusimama na sisi, lakini katikati yetu na yeye shetani amesimama. Alikuwa mtumishi wa Mungu ama si mtumishi?
Mtumishi.
Haleluya.
Amen.
Paulo alikuwa mtumishi au si mtumishi?
Mtumishi.
Lakini alikuwa na uwezo wa kuzuiliwa ama hakuwa naye?
Naye.
Haleluya.
Amen.
Tunaona shetani amezuia. Hivyo hivyo ndivyo baraka zako zimezuiliwa. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana Eric leo ametumika akasema kuna viongozi au watu watatu huenda wanaweza wa kusimama kuweka vikundi na kuzuia mambo fulani. Hivyo unaweza ukawa ukizuia, ndivyo baraka zako zinaweza zikizuiliwa. Haleluya. Huenda nikuje tofauti ya kile ambacho umezungumza. Huenda kuna watu wamezuiliwa baraka zao kwa sababu ya vikundi vitatu. Huenda walikaa na wakaongea, walikaa na wakaweka mkutano na wakazuia. Huenda kuna watu wanakaa vikao vya kuzuia nyumba kuendelea na kukatanisha. Leo viondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Leo hayo hayo yanayoweza kuweka vikao vya kusambaratisha nyumba ya Bwana viondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Kama kuna vikao vitatu vitaondoka. Vitasambaratika. Nyumba ya Mungu lazima isimame. Nyumba ya Mungu lazima iendelee. Upako wa Bwana lazima ukuwepo wa kila siku. Haleluya. Pana neema ya Mungu ya kufanya kazi yake. Come on.
Amen.
Kama vimeonekana, unajua kile kimeonekana kinanga nguvu, kisichoonekana kina nguvu yake. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna neema ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Mungu aachilie hiyo neema. Kama kuna vikundi vimewekwa, vitaondoka, visipoondoka vitajirekebisha vikae. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na ninaongea nikisema hivi, Biblia inasema Paulo akatamani sana. Nashukuru Mungu, kuna mtu alikuwa anatamani kufika kwa hii madhabahu. Ni watu wa kutoka mbali. Ni mtu wa kutoka mbali. Akawa analia sana aletwe hapa. Na mwenye anataka amlete hapa hana nafasi ya kumleta. Lakini wakafanikiwa wakapata nafasi wiki hii. Sema amen.
Amen.
Ambia aliye karibu nao wakapata nafasi.
Akapata nafasi.
Haleluya.
Amen.
Miaka 4, kuna mambo nimekuja kufahamu, kuna magonjwa mengine hayahitaji madaktari, yanahitaji Mungu ashughulike. Haleluya.
Amen.
Hata daktari wanapokutibu anakuambianga tafadhali, nimetibu lakini Mungu ashughulikie zaidi. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Naongea kwa sababu ako hapa. Siku moja ameitibu na nimempelekea mgonjwa akaniambia, "Pastor, ni sawa nimetibu lakini Mungu ashughulikie." Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio sauti yao madaktari, maana wao si Mungu. Kwa hivyo anakutibu lakini anakuachililia nani?
Mungu ashughulike.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So mtu alikuwa na tamaa ya kukuja hapa. Nilishangaa maandiko saa zingine ama maono ya saa zingine yanatuambianga tufanye kazi ambayo ni ya upuzi. Haleluya.
Amen.
Mimi nikiwa hapa tu tunaongea na yeye, macho yake yalikuwa ya hayaoni. Ni kama huyo mama alinipigia simu akaniambia, "Pastor, nimekosa kuona, sioni chochote na macho yamepotea." Nikamuuliza, "Hakuna kitu unaona?" "Hapana kabisa." Ndio mama ako hapa. Nikamwambia, "Sikiza, acha nikwambie, saa hii tu Utaanza kuona. Haleluya. Si dawa niliweka daktari, sikuwa mimi sijakuweka dawa, lakini kupitia neema na maombi mama aliona. Na hiyo macho imerudi tena kwa ugonjwa. Imerudia ugonjwa tena. Uko sawa? Simpe Bwana sadaka ya makofi kwa hiyo.
Amen.
Sema amen. Amen. Sasa kuna mwingine amekuja hapa akaniambia mimi, aliletwa akiwa ameshikwa mkono, akaniambia niko na miaka 4 sioni, nashughulikiwa kwa kufuliwa, kwa kuvalishwa, kwa kufanyiwa kila kitu. 4 years. Kachukua hii kitambaa, kazi ya upuzi. Haleluya. Kazi ya upuzi. Nikamfanya macho hivi mara ya kwanza, mara ya pili nikamwambia simama uone wewe. Akastuka akaniambia nimesikia upepo umepitia kwa macho na nimeona. Nikamwambia haleluya. Unaniona? Ndio. Nimevaa nini? Akaniambia venye nimevaa. Nikamuuliza ni nini? Akaniambia hii ni speaker na hii ni speaker. Nikamwambia ita msichana wako. Akamuita, alikuwa nje. Mchana kuja nikamwambia hebu simama hapo. Akasimama. Angalia mama yako. Mama akamwangalia akamuuliza, ni wewe fulani? Kumbe ulikonda kiasi. Mama akipoteza macho aliacha mtoto akiwa kibonge. Alikuwa mnono. Lakini alipofunguka macho akamuona, mambo ya jana, alipofunguka macho akamuona alilia. Akamwangalia akamuuliza, Ngai, ni wewe? Hai, si ulikuwa mnono? Kwani sasa ilienda aje? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akamwambia mama, nimekaa hivyo kwa sababu ya stress zako, lakini saa hii nitanona tena.
Glory be to Jesus.
Simpe Bwana sadaka ya makofi.
Amen.
Haleluya. Kuna Mungu anayeshughulikia watu katika madhabahu haya. Si Bwana akushughulikie leo. Paulo anataka kuja, lakini shetani akazuia. Baraka zako zinataka kukuangukia, lakini shetani anazuia. Leo kataa. Si ukatae leo.
Kwa jina la Yesu.
Uko na huo uwezo wa kukataa.
Nakataa.
Uko na huo uwezo wa kuambia shetani hautaweza. Haleluya.
Amen.
Sema amen. Amen. Leo uko na uwezo. Leo naomba neema ishuke. Si hata moja tu Mungu aachilie hiyo baraka tusione.
Amen.
Siachilie hata za mtu mmoja tushuhudie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika madhabahu kuna uwepo na kuna upako. Naomba upokee upako wa kwako.
Napokea.
Pokea neema ya kwako.
Napokea kwa
Shetani aondokee. Haleluya. Shetani afanye nini? Shetani aondokee. Bwana apewe sifa. Ndugu, ule uko, Bwana asifiwe. Sauti iko sawa. Haleluya. Si ulikuja ukiwa una sauti? Leo uko sawa? Hata unaongea nasikia nikiwa hapa. Haleluya. Mtu ambaye alifika kwa hii madhabahu akiwa haongei ndio huyo.
Amen.
Anafanya nini?
Glory be to Jesus.
Anaongea. Simpe Bwana sadaka ya makofi.
Glory be to Jesus.
Si uchawi ni maombi. Haleluya. Si uganga ni maombi. Si Bwana ajitukuze. Naomba leo moja tu aamini baraka zishuke kwake. Moja tu aamini Bwana afungue milango yake. Haleluya. Kuna mtu ninaona milango yake ikifunguka.
Kwa jina la Yesu.
Bwana apewe sifa. Sema amen. Haleluya. Unajua hapa ni Mungu hutenda miujiza. Kweli ama si kweli? Mungu hutenda nini? Mungu hutenda miujiza. Na hapa ni Mungu wa miujiza. Sio miujiza ionekane kwako pia.
Kwa jina la Yesu.
Hapa hivi sitakaa na watu wakiwa hawabarikiwi. Hapana, hapa sitakaa na wewe kama ubarikiwi. Kama milango yako itafunguka nitakuachilia uende. Nitakuachilia kwa sababu huna imani. Enda mahali kwingine basi upate imani ifunguke. Haleluya. Naomba upate imani hapa. Kama utakuwa na imani na unisikize, lazima uwe umebarikiwa. Lazima upokee baraka. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kama Mungu unena.
Kwa nini asikunenee? Eh? Tuna dada mmoja hapa alikuja miezi 3 ananunulia mtoto maziwa ya kununulia hapa kwa hii madhabahu. Na hii madhabahu hiyo siku ikanena ikasema asinunue maziwa tena, maziwa ikuja kwa matiti yake mtoto anyonye. Si mtoto alinyonya? Sio mtoto ni mkubwa saa hii? Si tunamjua kwa hii madhabahu? Come on, kwa nini Mungu asitende miujiza kwako? Ni nini inazuia ubarikiwe? Nini inazuia baraka zako zionekane? Ni nini inakuzuilia? Kuna shetani kati yako, na huyo shetani leo ndo nataka tuondoe. Haleluya. Paulo anasema anatamani, hivyo ndivyo ninatamani mubarikiwe, lakini ambarikiwi. Na huenda ni midomo. Leo kata mdomo uone baraka. Kata mdomo uone baraka.
Amen.
Huenda ni mdomo wako umekuzuilia baraka. Huenda ni mdomo yako imezuia hiyo baraka. Si shetani, ni mdomo wako. Haleluya.
Amen.
Tunaweza ishi kuimba hapa, Baba katika jina la Yesu, na fasti kwa sababu yenu, lakini hapa inafanya baraka zipotee. Haleluya.
Amen.
Paulo anasema anatamani. Hebu rudi hiyo mstari tena. Anatamani kukuja kwenu, lakini shetani akazuia.
Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu. Naam, mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
Na mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Mara ya kwanza na mara ya pili. Leo aondoke.
Jina la Yesu.
Leo aondoke.
Kwa jina la Yesu.
Amekuja kwa njia ambaye si ya kawaida. Haleluya.
Amen.
Mara ya kwanza wanakuja mbarikiwa, akazuia. Akaleta baraka mara ya pili akazuiliwa. Hata leo ya tatu azuie. Leo ya tatu akate.
Hapana.
Hapana. Hapana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo mara ya tatu akate kabisa. Ataweza? Leo tunasema hataweza. Aondoke kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Inua mikono, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, siku ya leo, shetani anayezuia baraka zangu akuwe mbali na mimi.
Siku ya leo, shetani anayezuia baraka zangu akuwe mbali na mimi. Siumpe Bwana sadaka ya makofi. Haleluya.
Amen.
Shetani akazuia mara ya kwanza, akazuia mara ya pili, mara ya tatu. Ati sitakubali. Naomba hizo baraka sasa zikuje kwako. Njia zako zifunguke. Maisha yako uone Bwana.
Amen.
Hapa ni kisima cha uponyaji.
Yes.
Watu wapone, watu wabarikiwe, watu wainuliwe, makubwa yafanyike katika haya madhabahu.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Hii madhabahu tunangojea viwete kutembea, ndio wamebaki. Haleluya.
Amen.
Pastor, hapa Mungu amefungua watu macho, tumeshuhudia. Mungu ameponya mtu ugonjwa wa mgongo ambaye alikuwa anatembea na kamkogoyo akasimama, saa hii anachimbua na sitani. Hiyo tukashuhudia.
Amen.
Ni nini? Mungu ameponya, ameleta maziwa, mama akanyonyesha mtoto kwa hii madhabahu. Tumeshuhudia mambo makubwa yakifanyika. Watu wameongea. Kwanza wangapi? Hata wa kwanza alikuwa baba ya Victor. Bwana asipewe sifa.
Amen.
Wa kwanza alikuwa baba ya Victor kuongea kwa hii madhabahu. Aliletwa akiwa haongei na amefungana na hawezi akatoa sauti. Tukasimama na hii madhabahu, tukaambia Mungu, huyu atoke hapa akiwa ameongea. Mimi nilimsikia Roho ameniambia mwambie apande kwa madhabahu. Mzee akakuja akasimama hapa, nikamwambia kama unahubiri Bwana. Akasimama, nikamwambia sema amen. Akasema amen. Ala, nikamwambia utaongea mzee. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Utaongea mzee. Nikamwambia sema amen. Amen. Nikamwambia shuka chini. Akashuka chini, kuja ukae hapa. Bibi yake alikuwa kule nje. Nikamwambia ita bibi yako. Alimuita Mama Victor. Haleluya.
Amen.
Mtu ambaye hakuwa Mama akakuja mbio, akakuja akamwambia eti nikamwambia simuite tena, akamuita tena, simuite tena, akamuita. Mama alikaa ananiangalia akaona hapana, ni muujiza ama si muujiza hii? Ni nini inafanyika? Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunaongea mambo ya watu ambaye wako katika nyumba. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatuongei mambo ya watu ambaye wako mbali na sisi. Tunaongelelea watu wako karibu na sisi. Sema amen.
Amen.
Si kwa neema hiyo mpe Bwana sadaka ya makofi.
Amen.
Mzee akaongea, akatoa sauti vizuri, na mpaka saa hii ana sauti nzuri. Saa hii ana nguvu sawa. Neema imemtosha, neema ya Mungu imembeba. Si wewe, kwa nini wewe ubarikiwi? Kwa nini wewe upati baraka? Kwa nini wewe unazuiliwa? Shetani anasema mara ya kwanza akazuia Paulo na akajivuna kwa sababu amemzuia. Mara ya pili akikuja akazuiliwa tena, akajivunia kwa sababu amemzuia. Usikate tamaa. Ambia aliye karibu na usikate tamaa.
Usikate tamaa.
Mwambie usikate tamaa.
Usikate tamaa.
Leo ndio Mungu anaenda kufungua milango ya kwako.
Amen.
Leo Mungu anaachilia neema kwako.
Amen.
Leo Mungu anaachilia baraka kwako.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kila mmoja anayeachilia moyo wake mbele za Bwana Mungu lazima aonekane.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naanza kuona vizuizi vinazuia baraka zako, na leo nitaanza kuzikemea hizo. Hiyo vizuizi lazima tuvikemee.
Kwa jina la Yesu.
Tuko tayari usimame na Bwana.
Amen.
Tuko tayari ushuhudie baraka za Bwana.
Yes.
Tuko tayari uone Mungu akifanya mambo makubwa.
Yes.
Tuko tayari. Si Mungu aliponya mama akiwa ameandikiwa kwenda operation Kenyatta. Haleluya.
Amen.
Alikuwa na uvimbe wa tumbo kiasi, umevimba. Akaandikiwa kwenda Kenyatta. Alipokuja kwa hii madhabahu alikuwa amechangiwa pesa 100,000. Hiyo nasemanga kwa sababu ni kitu alifanya. Sema amen.
Amen.
Akasema hii ilikuwa ya mchango hii na nimepona na uvimbe umetoka. Hapana. Alinyemelea, sikuwa najua anataka nini na akaunti yangu. Akachukua akaenda akaweka hiyo pesa na akaenda kwao. Haleluya.
Amen.
Na mpaka wa leo ni mzima wa afya ya mwili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwani si ulitolewa general ukaletwa kwa hii madhabahu ukiwa uko na tajiri na miguu tajiri. Haleluya. Basi huyu alikuwa amelazwa hapo. Dogo. Sasa anavaa viatu. Aliletwa na slippers. Slippers akitolewa kwa ombi. Leo ni slippers. Leo ni viatu. Hata alisahau. Mpe Bwana sadaka ya makofi. Haleluya.
Amen.
Hii madhabahu inazo nguvu ama haina nguvu?
Iko na nguvu.
Anayecheza na hii madhabahu anacheza na moto. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ni Mungu alifanya. Hata wiki kuisha. Pastor, daktari wa general, sikiza, ni kama Mungu anataka kukufanya kuwa mchungaji. Huyu mtu sijui jina inatemka pastor. Wewe anza kujichunguza. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwani general walisema hakuna ugonjwa na haionekani nako hivyo tu na amefura ako na katajiri. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini hii madhabahu, yeah, madaktari 117. Mungu wangu, namba ya Mungu ilikuwa imekamilika lakini wakashindwa. Patie Bwana sadaka ya makofi.
Amen.
Haleluya. Si Mungu ako na uwezo. Hakuna jambo linaweza likamshinda Mungu. Leo nasikia kuongea ushuhuda wa mambo yanafanyika katika madhabahu. Maana hatuongei mambo ya watu wako mbali na sisi. Tunaongelelea watu wako karibu na sisi wenye Mungu ametendea.
Si hata wewe leo Mungu akutendee jamii.
Amen.
Hebu jiulize kwa moyo, kwa nini sitendewi? Jiulize. Kama hujaitendewa na hii madhabahu, jiulize leo. Haleluya. Kama hakuna muujiza wa kwako katika haya madhabahu, anza kujiuliza kwa nini? Kwa nini? Gerard, hii baba, anza kujiuliza. Kama hujaipokea, anza kujiuliza. Wewe umepokea? Bwana apewe sifa. Mpatie Yesu sadaka makofi.
Glory be to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Hii kama hujaipokea muujiza, jiulize kwa nini? Na haya madhabahu yanakujua. Haleluya. Hii madhabahu inakutambua.
Amen.
Jiulize kwa nini? Haleluya.
Amen.
Shetani anayezuia leo akuondokee.
Kwa jina la Yesu.
Leo shetani akuondokee.
Kwa jina la Yesu.
Aliyezuia Paulo akuondokee.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Na kama uko kwa hii madhabahu hujaitendewa, inua mkono nikuone.
Amen.
Hujaitendewa muujiza yoyote kwa hii madhabahu. Si inua mkono nikuone. Hakuna hata mmoja. Hakuna hata mmoja. Haleluya. Kwa hivyo wote mmetendewa na hii madhabahu. Simpatie Bwana sadaka ya makofi. Mtumishi wa Mungu, hao wote wamepokea ishara za hii madhabahu. Na ndio maana mko hapa muamini Mungu zaidi. Naomba sasa kama kuna kuzuiliwa kulikuwepo, kuondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Hey, kuondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Heri kuwa katika maombi. Heri kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu. Heri kumwamini Mungu. Heri kujiunganisha na Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nani anayekuunganisha na Mungu? Haleluya.
Amen.
Unamheshimu? Unaheshimu anayekuunganisha na Mungu? Haleluya.
Amen.
Leo sasa sitakubali kuzuiliwa kunena baraka kwako. Sitakubali kuzuiliwa.
Yes.
Paulo anasema akazuiliwa mara ya kwanza na mara Sasa mimi sitazuiliwa, nitaongea na itafanyika.
Ya pili. Amen.
Fire by fire.
Yeah.
Naongea ifanyike. Bwana apewe sifa. Sema amen.
Amen. Amen.
Naomba itendeke kwako.
Kwa jina la Yesu.
Naomba itendeke kwako. Naomba itendeke kwako.
Amen.
Naomba itendeke kwako.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo nikiwa nimeingia katika kanisa, kuingia tu Roho wa Mungu akaniambia vunja hayo maagano ya mtu kuitwa mchawi, maana anaweza akaweka uchawi ndani yake na haijui, haelewi, haelewi. Kajiuliza, Mungu, kwani niko na mtu kama huyo kanisani? Roho akaniambia wacha kuniuliza maswali, kataa hiyo connection na uwaambie leo kama wapo katika madhabahu wakanyange haya madhabahu, ndio niondoe hiyo connection ya uchawi ndani yao, wasiitwe wachawi tena. Na ninauliza, uko hapo umeitwa mchawi kwa kijiji, inua mkono wako. Kama umeitwa, simama hapa, kuja hapa mama, kuja hapa, usiogope. Wacha niondoe connection ya uchawi katika maisha yako. In Jesus name. Kuja. Panda hapa. Inua mikono yako. Inua mikono juu. Sema, Bwana Yesu, kutoka siku ya leo mimi sitaekelewa uchawi ndani yangu. In Jesus name. Kwa jina la Yesu. Connection yote ya kiuchawi itoke ndani yake. Na ninanena hiki ni kiumbe kipya Baba, umeunganisha na mbingu. Hakuna uchawi tena.
Hakuna sauti ya uchawi tena. Roho Mtakatifu mfunike. Jesus name. Jesus name. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Sema amen. Umekuwa ukipata pesa kwa mikono yako lakini ikai. Si ndio? Umejaribu biashara ukashindwa. Hii mikono yako naomba ipokee pesa kwa jina la Yesu. Hautakosa tena. Roho wa Mungu amekuunganisha na mbingu na utaheshimika. Na pia watoto wako wataheshimika. Barikiwa Ruti. Mpe Bwana sadaka ya makofi.
Amen.
Tutii sauti ya Mungu, tufanye vitu zingine kama ujinga, lakini Mungu anatimiza majukumu yake. Sema amen. Sema amen. Kuna mambo yanafanya unainukiwa mpaka unajikosa. Hata kujiheshimu wenyewe inashindikana. Naomba leo Mungu akuondolee. Huyo shetani wa kuzuia akuondolee. Sema amen.
Amen.
Huyo shetani wa kuzuia na akuondolee. Hebu na tuendelee. Maandiko akasema,
Mstari wa 19. Maana tumaini letu
maana tumaini letu au furaha yetu
au furaha yetu au taji ya kujionea fahari
au taji ya kujionea fahari ni nini?
ni nini? Je, si ninyi mbele za Bwana wetu Yesu
Je, si nyinyi mbele za Bwana wetu Yesu Kristo
wakati wa kujua kwake?
wakati wa kujua kwake?
Mstari wa 20.
Hebu ingia katika kitabu cha Hesabu 21 mstari wa 22. Hesabu 21 verse 22. Furaha yangu ni kuona wote ambaye mupo katika haya madhabahu mumeitwa wabarikiwa. Sema amen. Furaha yangu ni kuona ya kwamba nyinyi wote mlia katika madhabahu mnafahamu Mungu kama Mungu wa kweli katika haya madhabahu. Naomba Mungu aachilie hiyo neema kwenu. Sema amen.
Amen.
Naomba Mungu aachilie hiyo neema kwenu.
Amen.
Hamtabebwa tena kwa njia ya kimiujiza isiyofaa.
Amen. Amen.
Roho wa shetani anaposhuka ubeba. Hesabu 21 mstari wa 22.
Kitabu cha Hesabu 21 mstari wake 22. Nipe ruhusa nipite katika nchi yako. Nipe ruhusa nipite katika nchi yako.
Nipe ruhusa nipite katika nchi yako.
Hatutageuka kando kwenda mashambani, wala kuingia katika mashamba ya mizabibu.
Hatutageuka kando kwenda mashambani, wala kuingia katika shamba la mizabibu.
Hatutakunywa maji ya visimani.
Hatutakunywa maji ya visimani.
Tutakwenda kwa njia kuu ya mfalme
Tutakwenda kwa njia kuu ya mfalme
hata tutakapokuwa tumepita mpaka wako.
hata tutakapokuwa tumepita mpaka wako. Ambia aliye karibu na wewe, sitazuiliwa.
Sitazuiliwa.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwambie sitazuiliwa.
Sitazuiliwa.
Mungu ameruhusu mpite mipaka yote yenye mnataka. Haleluya.
Amen.
Na leo naomba upite mipaka yote ilikuwa na maadui. Hautazuiliwa tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Hautazuiliwa tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Pita njia zote ambazo unahitaji kupita. Ingia mahali popote unahitaji kuingia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mstari wa 23.
23. Lakini Sihoni hakukubali kumwacha Israeli kupita katika mpaka wake.
Israeli akaanza kuzuiliwa kupita katika mipaka.
Bali Sihoni akawakutanisha watu wake wote.
Bali
Sihoni akawakutanisha watu wake wote,
Sihoni akawakutanisha watu wote,
akatoka aende kupigana na Israeli jangwani.
Akataka kwenda kupigana na Israeli Jangwani.
Jangwani. Akafika mpaka ya Yahasa,
Akafika mpaka wa Aza,
akapigana na Israeli.
Akapigana na Israeli.
24.
Lakini wanapopigana na wewe hawatakuweza kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia aliye karibu nao usikate tamaa.
Usikate tamaa.
Hata ukiwa kwa vita, usikate tamaa.
Hata ukiwa kwa vita, Usikate tamaa.
Kuna Mungu anayekupigania.
Amen.
Kuna Mungu upande wako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakaruhusiwa wakapigane na Israeli, lakini pamoja na vita hawakuweza. Mungu amekubali uwe kwa vita muda mrefu, leo anaweza akasimamisha vita vyote. Amekubali ukuwe kwa kilio kwa muda mrefu, leo anaweza simamisha kilio chako. Bwana apewe sifa. Amekubali leo shetani aondoke, hautasuiliwa tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema hautasuiliwa. Salimia aliye karibu na wewe, mwambie usikate tamaa.
Usikate tamaa.
Haleluya.
Amen.
Hata katika maisha ulikuwa umekata tamaa, usikate tamaa sasa.
Amen.
Katika kazi umekata tamaa, usikate tamaa kwa kazi yako.
Amen.
Usikate tamaa kwa jamii yako. Usikate tamaa kwa biashara yako. Usikate tamaa kwa maisha yako. Na ndivyo ninanena leo, shetani aliyeweka mbaya aondoke. Haleluya.
Amen.
Afanye nini?
Aondoke.
Afanye nini?
Aondoke.
Utamuondoa leo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa maombi shetani aondoke. Aachilie mali yako. Sikiza, unataka kufanya kitu na unasema niko na pesa na ndio hii na nitafanya. Unapoamkia kesho umebadili mawazo ya kile ulikuwa unataka kukifanya. Si wewe, si wewe. Haleluya. Si wewe, si wewe.
Shetani.
Ni nani?
Shetani.
Umebarikiwa, uko nazo na ziko mfukoni. Unasema kesho naenda kufanya. Unajikuta kesho kenye ulikuwa unataka kufanya sio hiyo umebadili mawazo, nataka kufanya hii. Na hiyo yenye umeacha ndio ilikuwa ya baraka kwako. Hii ingine ya kuondoa pesa itoke, itoke ikuondokee. Si wewe, shetani alikuwa amezuia. Je, kataa leo Bwana. Haleluya. Tukatae leo. Ndugu yangu, Paulo anasema anatamani kuja. Nani ako katikati ya wewe na Paulo? Ni nani? Ni shetani. Leo kata mawasiliano na nani? Wangapi wanataka kukata hayo mawasiliano? Haleluya. Leo unasema sitaki. Uko na huo moyo wa kusema nimekataa? Uko na hiyo roho ya kusema nimekataa? Leo nakufundisha pole pole. Pole pole. Siongei kwa mambo mengi. Pole pole ndio ukamate, ndio ushike, ingie ndani yako. Leo kuna mawasiliano ya maongeo nitakata hata kwa maisha yako. Wewe si mtu mbaya, wewe ni mtu mzuri sana, lakini katika hali ya maongeo shetani ameweka mabaya. Nasema wewe nitakutumia. Natakataa hiyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Namalizia na kitabu cha Luka. Luka 8 mstari wa 22. Tumalizie hapo. Luka 8 mstari wa 22.
Amen. Kitabu cha Luka 8 mstari wa 22. Ikawa siku zile mmojawapo alipanda chomboni, yeye na mwanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga. 23.
Tuendelee.
Nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari.
Tuendelee.
24. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji, vikakoma, kukawa shwari.
Amen. Simpe Bwana sadaka ya makofi. Simpatie Bwana sadaka ya makofi vizuri. Haleluya. Usikate tamaa. Hawa wangekata tamaa, hawangekumbuka kuna mtu anaweza wasaidia katika ziwa. Haleluya. Lakini kwa sababu walikuwa na matumaini, mahali wanaenda watafika, ndio maana walipiga kelele. Walipoona wanaangamia, maandiko anasema wakakumbuka amelala, wakaenda wakamwamsha, wakamwambia amka, tunaangamia. Na kwa sababu hawakukata tamaa, alipoamka akakomesha dhoruba na upepo na vikamtii. Leo naomba vikutii kwa jina la Yesu. Chochote utakachonena kikutii kwa jina la Yesu. Usikate tamaa. Haleluya.
Amen.
Hawakukata tamaa, wakamwamsha, akakemea. Leo tunakemea anga ya giza iondoke, tunakemea baraka zile, tunakemea kizuizi za baraka katika maisha yako. Kiije baraka sasa kwa jina la Yesu. Zije baraka sasa. Na najua haya madhabahu utashuhudia kubarikiwa, utashuhudia kuinuliwa, utashuhudia mambo makuu kufanyika. Sasa ninaona Mungu akifungua milango yako. Haleluya. Tuko na uwezo wa kukemea pepo waondoke. Katika haya madhabahu kuna mambo Mungu anaenda kufanya. Sema amen. Hebu na tusimame.